Jamani, nimepokea taarifa kutoka kwa kiongozi wetu Nibra. Sasa hii ni amri, sio ombi, kwamba tunatakiwa kwenda kwa waganga wa bahari tukamalize tofauti zetu ili hili jambo limalizike. Hivyo basi, Mapombe, na kuagiza, nenda kwa mzee Gilagiza, nenda ukafanye upatanisho, na ikiwa atakuwa ameturidhia, amani ikapatikana, basi muombe na amrasimishe binti yake Rumaina uganga ili Tofa aje muoe. Mimi nadhani tutakuwa tumeelewana. Nenda ukafanye hivi.
Ndugu yangu, tumetoka kufanya kikao na hichi kikao kinahusiana na Tofa. Tofa mkoba amemkataa, nadhani hili swala unalijua. Ila sasa ili mkoba umkubali, Tofa anatakiwa kuoa na si mtu mwingine, anatakiwa muoe mganga. Sasa nafasi hii tuliona ishike Halima, lakini Halima hayupo. Na tumemtafuta kila kona, kila pande za vijiji vingine, hatujampata. Tukakubaliana pale, inabidi twende kwa waganga bahari, tukamshawishi yule baba ili binti yake mmoja apate kuolewa na Tofa, ili Tofa aweze kulisi mkoba. Sasa basi, mimi kuna kitu nimekiona, kwa sababu yule binti aliniambia kuwa hicho kidani kinafanana sana na cha kwao. Nimeona niongozane na wewe ili twende kule, na baba yao kuwa akithibitisha kama hicho kidani cha uzao wao na wewe ni kijana wake, itakuwa jambo jema. Naamini mpango wetu utakuwa umeenda kirahisi sana, na hapa tutakuwa tumetatua ugomvi wote, na hii swala la mkoba itaenda kwa haraka sana, maana tumekamatika sana, lakini hatuna jinsi, inabidi tufanye hivyo tu.
Kiukweli kaka, kuhusiana na swala la dada Halima, hata mimi mwenyewe naona kwamba yeye ndo mwanamke ambaye alistahili hiyo nafasi, ila kwa sababu hayupo, ni muda wa nyie kufanya chochote ili kaka Tofa apate kinachotakiwa. Na kuhusiana na swala la mimi kwenda huko, kiukweli nina shauku kubwa sana, ili na mimi nikajiridhishe na niweze kupata majibu kuwa mimi ni nani.
Basi sawa, mimi nachokiona hapa, tujiandae ili tuweze kwenda huko tukafanikishe hilo.
Kaka, yaani nasubiri kwa hamu kupata hayo majibu ya Mapombe huku kama amejibiwa nini. Unajua Mapombe amekuwa msaada kwetu kwa namna fulani, amekuwa akitusaidia sana vitu vingi. Lakini hii hainifanyi nimwamini moja kwa moja afu niache kupambana na yeye, kwa sababu Mapombe ni ndugu la kuwili. Hivi unajua pale nyumbani kwake anaishi na mwanamke ambaye niliambiwa ni mwanamke wa ndoa aliyekuwa akiishi na Muhina huko mjini. Sasa nawezaje kumwacha Mapombe anayenisaliti na kukaa na mtu ambaye anayeumiza moyo wangu? Kaka, safari hii nataka nikusafishie njia ili mambo yangu yaende vizuri. Hapo nyuma mambo yangu yamepata ugumu sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi Nataka niisafishe njia kwa sababu njia yangu kwa muda mrefu imetawaliwa na miba na wanyama wakali.
Sauda, wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuwa mpole. Hebu ngoja kwanza haya mambo yapite, na baada ya kuwa haya mambo yamepita, basi hutakiwi kwenda kumlaumu wala kumshutumu. Unatakiwa uende ukaulize sababu ni nini. Huenda kuna sababu ya msingi iliyomfanya yeye akaja na huyo mtu. Sasa ukisema uende kumlaumu utakuwa haupo sahihi, maana mimi nilisikia kwamba Muhina alipokwenda mjini alifikia kwa huyo mwanamke, na huyo mwanamke ndo aliyemgharamia kwa kila kitu. Muhina alikula, alivaa na kulala. Hata mali za huyo mwanamke nasikia amemilikishwa Muhina. Sasa kuwa mpole ili ujue sababu ni nini. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Tukishajua hapo ndo unaweza kuchukua maamuzi baada ya kuwa tayari umejua ukweli.
Kaka, kumbe unajua mambo mengi alafu umenificha. Yaani siku zote nimejua uko bega kwa bega pamoja na mimi, kumbe sivyo. Unanizunguka, una mambo mengi unayafahamu, huniambii.
Wakati mwingine kulisikia jambo ukaliongea bila kuwa na ushahidi ni kosa. Mimi nilipata taarifa hizo, ila sikuweza kukuambia kwa sababu nilikuwa nafanya upelelezi wangu ili nijue ni kweli au sio kweli, kwa sababu sikuwa na ushahidi kamili juu ya chanzo changu cha taarifa. Nilihitaji kupata muda kidogo wa kuchunguza hili jambo, nijue undani wake na ukweli wake ukoje.
Sawa, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri tu, lakini kijana wako mbona simuoni? Na huwa mara kwa mara anakuja hapa, sijawahi kumkuta.
Ameshakuwa mwenyeji sasa. Mara nyingi amekuwa ni wa kushinda porini kuchimba dawa dawa na yeye. Na kiukweli namshukuru Mungu, kijana wangu ametokea kuipenda sana kazi ya uganga kiasi ambacho ananipa matumaini ya kurithi mikoba yangu, kwa sababu ana akili sana ya kuelewa, na jambo unalomfundisha leo, kesho mfundishi tena, anakuwa tayari kashalinasa.
Kweli haufi haraka. Nilikuwa nakuulizia hapa kwa babako sasa hivi na wewe umetokea. Na alichoniambia ndicho nachokiona mkononi mwako. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
Heshima yako dada, ni sahihi unachokisema. Siku zote asili huwa haimtupi mtu, na kuna msemo unasema jitihada hazizidi kudra, na ndo hicho ninachokihangaikia.
Haya kaka, ngoja mimi niende.
Basi sawa, fuata ushauri wangu, nitakusaidia baadaye.
Sawa kaka.
Mama Tofa, nimeangalia kwenye dira picha yangu kule kijijini mambo sio sawa, na kama nilivyokuahidi tutasaidizana kwenda kijijini kufuatilia mwanao na pia kufuatilia mwanangu. Huu ni muda sasa na niko tayari.
Yaani mimi nakusikiliza wewe tu. Hata kama ukisema sasa hivi mimi niko tayari. Yaani sina mbelenje mbelenje mimi. Ukisema twende twende. Tunapaa, tunaenda Nyanyungo, lakini mimi mradi nifike. Nikamwone mwanangu, sikubali akae kijijini. Na kama kijijini basi nikae naye mwenyewe.
Sawa, lakini nataka nifanye jambo, na tukifika kijijini lazima tufike kwa Mube, kwa sababu kule kwa Mube ni chuo cha uganga. Kule ndo kuna kila kitu, ili tuweze kuongeza nguvu. Tukirudi Tuingie mapambano ya kutosha, tuhakikishe tumekomboa mwanao na kukomboa mwanangu.
Hilo halina shida. Mimi nimeshakwambia nipo tayari. Yaani hapa nipo standby. Wewe ukisema tutoke tutoke. Yaani zege la jeshi halilali. Sio, umenielewa hapo?
Jiandae kwa safari.
Hamna shida.
Kakaangu, kikweli leo nina furaha sana kwa sababu waganga wamefanikiwa kukaa kikao, na hapa tunapozungumza Mapombe kaenda kule kwenye mfalme wa bahari, ameenda kuzungumza na yule mzee ili aweze kuridhia tumpate yule binti wake. Kwa hiyo hapa tulipo tutegemee majibu yoyote, ila sidhani kama yule mzee atakataa, kwa sababu kuna njia tumeitumia. Kuna kijana alikuwa anaishi na Mapombe na inaonekana ni uzao wa kule. Kwa hiyo Mapombe ameenda naye. Kwa hiyo anaenda kumpelekea kijana wake na kwenda kumwomba ombi letu. Hivyo tegemee majibu mazuri kutoka sasa.
Mapombe, ukweli nashukuru sana. Nakushukuru wewe pamoja na waganga wenzako wote kwa kuniletea kijana wangu. Kwa maana kabla sijafariki nilitamani kumpata kiongozi wa kuiongoza hii familia yangu. Kwa sasa nashukuru sana wewe pamoja na waganga wenzako. Niseme tu kwa sasa nasamehe kila kitu kilichokuwa moyoni mwangu na tuanze maisha mapya. Pia nakuomba kaniombee msamaha kwa waganga wenzako wote yale yaliyopita, na tuanze maisha mapya.
Mzee wangu, mimi niseme asante, maana naamini sasa ugomvi wa miaka yote utakuwa umekwisha, na kwa kuwa mzee umeamua kulisamehe hilo, na mimi na sisi vijana basi tutakuwa tunaishi vizuri kwa amani na upendo. Mimi nikuombe kitu tu, endelea kuonyesha hekima na busara yako katika hili, ili vijana tuweze kufuata njia iliyonyooka. Ila mzee wangu, mimi nimekuja hapa niko na jambo, ukiachana na ila kijana.
Tatizo gani hilo linalowatatiza ili niweze kuwasaidia?
Sisi tatizo letu kule kijijini kwetu kuna kijana anaitwa Tofa. Huyu kijana anatakiwa alisi mkoba, lakini cha ajabu mkoba umemkataa. Katika kutafuta ufumbuzi wa huku na kule, inahitajika kijana aoe, na sisi tumeona kama itakulizia, tunaomba tupate binti yako Rumaina ili kijana wetu aweze kumuoa, maana binti anayetakiwa kuolewa anahitajika awe mganga.
Kama mmeona kuna kuku katika banda langu na kuku huyo anaweza kuwasaidia, basi ni ruhusa kumchukua.
Mzee wangu, mimi nishukuru kwa yote. Mimi naamini kila hicho kipanga Muumba mwanadamu hawezi kupangua. Mimi nitakwenda na nitafikisha hizi taarifa. Natumaini kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Shidafa ndugu yangu, Mimi acha nikuache, lakini naamini utakuja kutuaga vizuri na wala sio hivi juu juu.
Ni kweli kaka, lazima mimi nitakuja nyumbani kuwaaga vizuri. Ila niseme pia nichukue nafasi hii kukushukuru. Tena kukushukuru kwa engo zote mbili. Umeweza kutupokea pale na ukatuhifadhi bila kujali maneno wala chokochoko za watu wengine. Lakini pia hili ulilolifanya leo ndio kubwa zaidi, kuweza kunifanya nijitambue mimi ni nani, kuweza kunileta kwenye uzao wangu. Hili mimi nafikiri ni kubwa sana ulilolifanya kwenye maisha yangu na nitakukumbuka daima. Ndugu zangu kule mimi nitakuja kuwaaga, ila kwa hizi siku mbili hizi, hasa kwanza kidogo nikae hapa kwetu nizoee mazingira, ili walau nikija kule wakati nawaaga nipate kidogo cha kuwalingishia.
Sasa ndugu yangu, vipi tena safari yako kwenda mjini kwenye genge lako? Huoni kuwa nyanya zitaoza?
Nani? Mimi? Kwani mimi nina genge kaka? Na hata kama ningekuwa na genge ndugu yangu, mimi nafikiri hapa liwake jua, linyeshe mvua, hapa chuma imefika. Yaani hapa nimetia nanga kama meli. Hebu niache kwanza walau nipate kuzifaidi mali za baba yangu, kwa sababu kila nikilitizama hili hekalo sidhani kama nitatoka leo wala kesho. Halafu pia wewe umesahau kwamba kule mjini kila kitu ni pesa. Sasa hapa kwa baba huoni kama nitanona ndugu yangu? Maana nikiangalia huko kuna mifugo, sio kuna kuku, sio nini. Sasa ndugu yangu, unitakii mema.
Basi sawa, mimi acha nikuache kwa baba uendelee kudeka, maana mtoto kwa mzazi hakui. Mzee wangu, mimi naomba ruhusa yako.
Karibu sana.
Asante.
Kila chenye thamani lazima ukipe thamani. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Mimi sikukupendea uzuri wako, ila wewe ni nusu ya roho yangu, ni nusu ya maisha yangu. Lucy, wewe ni nguzo kubwa kwenye maisha yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia, na ndio maana nimekukaribisha hapa nyumbani kwangu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo na nimeenjoy. Nikuombe kitu kipenzi changu.
Bila shaka, niombe chochote nitakupatia.
Huyu mchumba, huyu mchumba huyu amenitoa kwenye maisha magumu.
Nilikuwepo naomba chumba chako, maana mimi nina gunia moja na debe mbili. Nilikuwa nahitaji nihifadhi. Najua chumba chako ni kidogo. Nitaomba gunia moja likae ndani, debe mbili hata zikikaa nje zikanyeshewa na mvua, hakuna shida. Na hilo gunia moja kwa juu limeliwa na panya, kwa hiyo mchele ukimwagikia ndani hakuna shida, maana utakuwa umemwagikia sehemu salama kabisa.
Tumefungua ukurasa mpya wa mapenzi, wenye kutupenda tupende, wasotupenda waende. Yeah, tumefungua ukurasa mpya wa mapenzi.
Kaka! Kaka Mapombe!
Vipi dada, kuna tatizo?
Hapana kaka. Nimeamua tu nije nikupe shukrani zangu za dhati kwa sababu nimevunja taratibu. Nilikuwa nasikiliza kila kitu mlichokuwa mnaongea na baba. Niseme tu asanteni. Sina cha kuwapa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Moyo wangu unafarijika sana kwa hichi mlichonifanyia. Naomba niwaahidi kitu. Nitakuwa mama bora kwa kizazi chetu mimi na Tofa.
Kiukweli tumehangaika sana, ila matumaini yetu utakuwa bora kama ulivyosema. Nikuombe tu kitu, naomba kuwa mtu mwenye heshima, hekima na busara. Matumaini yetu utakuwa bora kama ulivyosema, na hii itatufanya sisi kupata kufanikiwa jambo letu. Sisi tunahitaji mtu mwenye hekima, heshima na busara, kwa sababu hawezi kuwa mtu mwenye kufuata mila na desturi na tamaduni zetu. Nikutakia siku njema,
Asante kaka. Uwe na safari njema.
na kwako pia.
Mdogo wangu, nakuona leo huna raha hata kidogo. Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote, ila tu tangu nilipomuona asubuhi Shedafa hadi sasa hivi sijamuona tena, na ninachojiuliza, ina maana huko aliko aniwazii kweli? Lakini mimi mbona namuwaza sana muda wote, yaani muda wote namuwaza yeye tu. Nateseka sana kuwa mbali na yeye.
Jamani mdogo wangu, kuna muda inabidi umvumilie, kwa sababu inatakiwa jumuike na wanaume wenzake ili wabadilishane mawazo. Kwa hiyo atakaa muda wote nyumbani kweli, mdogo wangu?
Ni vile tu hii hali wewe uipitie. Kuna muda natamani sana kuwa kama wewe. Nateseka sana dada. Najua kuna muda unatamani nikae mbali na yeye, lakini mimi sifanyi makusudi, ni kwa vile tu hii hali, na mimi natamani kabisa niwe kama wewe. Naomba ongea naye, asiwe anakaa mbali hivi muda mrefu, anakaa mbali na mimi, asinifanyie hivi.
Salha mdogo wangu, usifikie huko, ngoja akirudi tutaongea naye, mambo yote yatakaa sawa. Kwani si bado muda kidogo tu ushushe, mdogo wangu. Natamani nimwambie ukweli kwamba shemeji amepata uzao wake, lakini nitaanzaje? Ngoja nimtegee mzee wa kuchachua amwambie ukweli wote.
Mwanangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha mimi na wewe. Pia nataka nikupe historia ya mama yako. Mama yako alikuwa na matatizo, kulikuwa na vitu vingi vinamsumbua. Kwa hiyo alikuja hapa nyumbani kwangu ili nimtibie, lakini katika tiba zangu za kumtibia mama yako nikajikuta nimezama katika dimbwi la mapenzi. Ukweli mimi na mama yako tulipendana sana, lakini wake zangu wakaanza kumchukia. Ndipo mama yako akaniaga na kwenda katika sehemu ya mbali, lakini mimi nilimpa alama ya kidani. Mtoto wangu atakapozaliwa basi ampe hicho kidani kama alama. Kwa hiyo karibu sana mwanangu, kuna mengi sana nitazidi kukusimulia. Mwanangu, tazama hiki kidani. Hiki kidani kama ulichokivaa, na hiki ndio ishara ya uzao wetu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Na nimekuelewa vizuri tu.
Sawa mwanangu, lakini mimi na watoto wa kike 6 ambao ni ndugu zako. Nitakufahamisha baadaye mwanangu. Na wewe pekee mwanangu ndiye niliyekuwa nakusubiria.
Baba ulikuwa kicheche?
Mwanangu, neno hilo la kicheche mimi silielewi lina maana gani?
Nimeyakanyaga. Nani, yani kicheche ni kuna mdudu fulani, wadudu fulani wale wanakula kuku. Sasa nimeona hapa kwetu hapa nje huku kuna mabanda sana ya kuku. Vipi hawali wale vicheche hawali kuku hapa?
Hapa pako salama, hakuna mdudu yoyote ambaye anaweza kuingia.
Aha. Basi shega.
Shega? Shega nayo ndio nini?
Yaani kila kitu safi. Kila kitu fresh yani, kila kitu safi. Hakuna shida yoyote.
Ndugu yangu Mtando, safari hii huko nilikokwenda ukweli kumeleta matumaini. Niliweza kukutana naye na nikazungumza naye, yeye amekubaliana na sisi. Sasa cha msingi hapa ni kuwapa taarifa watu wote ili tuweze kuunganisha nguvu na taratibu zote ziweze kufuatwa.
Mapombe, mimi hapo sina chochote cha kuongeza, ila kikubwa hizi taarifa kawapatie watu wote wanaohitajika.
Sawa, nitafanya hivyo.
Mwanangu Shedafa, leo nimeita kikao hiki rasmi ili uwajue ndugu zako, kama nilivyotangulia kukuambia kwamba hawa ndugu zako wako 6, lakini hapa wengine hawapo. Nataka nikufahamishe majina yao waliopo hapa. Huyu anaitwa Salma, huyo aliyekuwa karibu yako anaitwa Lumaina, na wengine hapo hawapo, lakini nitakutajia majina yao. Kuna Maina, mwanangu sikiza kwa makini. Kuna Maina hapa hayupo, kuna Nachi hapa hayupo, na pia Balkisi, hao watatu hapa hawapo, na kuna mmoja alifariki. Kwa hiyo mwanangu, karibu sana katika mji wako, na hawa ndio dada zako.
Sawa mshua. Mimi nimekaribia.
Mwanangu, mshua ndio nini?
Yaani mshua ni baba. Baba unayempenda, unayemkubali, huyo sisi huwa tunamuita mshua.
Ah, kumbe ndivyo hivyo.
Na pia kilichonifurahisha baba, kumbe nina dada pisi sana. Yaani pisi za kwenda.
Mwanangu, unanipa lugha ngeni ambazo sijawahi kuzisikia. Pisi ndio nini?
Yaani unasikia baba? Yaani pisi ni mtu ambaye ana roho safi. Kwa hiyo hata wewe baba yangu, kwa jinsi ulivyokuwa na roho nzuri, nao uwezo wa kukuita pisi, pisi kali. Baba.
Ah, hapo nimekuelewa.
Dada zangu, Ila maswali ninayojiuliza, kwa uzuri huo mlionao, si mtakuwa mmeshenyetwa kweli kweli nyie? Sana sana wewe unayefanana na mke wa Ray Kigosi. Si wamekushenyeta kweli kweli mpaka umechoka?
Kushenyetwa ndio nini?